Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kwanza nianze na kuwashukuru ama kuwapongeza wanaosimamia mradi huu wa uwanja wa ndege wa Iringa. Nadhani jina mmeshalibadilisha eh?
Ndio, uwanja wa ndege wa Iringa.
Uwanja wa ndege wa Iringa. Zamani ulikuwa unaitwa Nduli, lakini sasa hivi ni uwanja wa ndege wa Iringa.
Nduli. Unaitwa Nduli.
Kwa nini tunawapongeza? Kwa sababu kwa mujibu wa ratiba, yani ile schedule of work, hawa wako mbele kidogo, yani walipotakiwa wawe wamepita, wako mbele kidogo. Kwa hiyo wanakwenda kwa mujibu wa mpango kazi waliopanga na wamepita kidogo. Sasa hilo tunawapa pongezi kwa sababu tunaamini kwamba wana uwezekano mkubwa wa kukamilisha kazi yao mwezi wa 8, yani mwezi wa Agosti mwaka huu wa 2023, kama watakwenda kama wanavyokwenda sasa hivi. Sasa lengo langu la kuja hapa kwanza ni kuangalia maendeleo, kuangalia changamoto, lakini pia kujiridhisha kama kinachosemwa ndicho kilichopo unapofika site. Kwa hiyo nimeona kwamba maendeleo ni mazuri, wako asilimia takriban 45, na naambiwa pengine inaweza kawa ni changamoto ya hali ya hewa kwa sababu kuna kazi ambazo unaweza kuzifanya mvua inanyesha, lakini naamini mpaka mwezi wa 8 kama watakwenda hivi inawezekana uwanja huu ukawa umekamilika. Sasa kuna kazi mbalimbali ambazo zinaendelea na kuna gharama ambazo pengine zimeongezeka. Kwa hiyo wakati fulani tunakuja pia kuangalia na thamani ya fedha, kile kilichokuwa kinasemwa ama kinachosemwa. Pengine tu ni bora mkafahamu na wananchi wakafahamu pia kwamba uwanja huu unaojengwa ni uwanja ambao unajengwa na huku unaendelea kutumika, na kikubwa ni kwamba uwanja unarefushwa na unaboreshwa, kwamba lami iliyokuwepo ni lami ambayo haitakuwepo, lakini kuna mahali ambapo panaongezeka. Na wakati napata maelezo ni kwamba uwanja tangu umejengwa ulikuwa hauko level kabisa. Kwa hiyo huku tuliko kuna mahali udongo umejazwa, yani kifusi kimejazwa mita 7 ili kupata level ya huku kwingine. Wakati huku kunapunguzwa, kule kunajazwa. Na hii ilikuja kuonekana baada ya kuona kwamba kusini ya uwanja kuna mwamba mkubwa ambao gharama yake kuupasua ili kuupunguza ni mkubwa kuliko kujaza kifusi kuinua upande mwingine. Sasa pamoja na hizo kazi, pamoja na gharama kuongezeka, lakini tunaona kwamba mkandarasi ameendelea kwenda ndani ya mpango wake wa kazi. Sasa kwa nini tunakuja? Ni kuja kuangalia thamani ya fedha, ni kuja kuangalia kama kweli kazi itakamilika ndani ya muda ule tuliokubaliana nao. Na mtakubaliana nami kwamba Iringa ama uwanja wa Iringa sasa hivi unatazamwa kama ni uwanja mmojawapo wa kimkakati, especially kwa nyanda za juu kusini, ambapo tunategemea kabisa kwamba watu wengi sana watakuja kutua hapa uwanja wa Iringa kwa ajili ya shughuli nyingi sana ambazo zinafanyika mkoa wa Iringa na mkoa jirani wa Njombe. Unajua sasa hivi kuna watu wengi sana ambao wanataka kuja kuwekeza Iringa na Njombe, na uwanja unakuwa ni wa karibu sana kwao. Lakini pia nataka tu niwakumbushe kwamba World Bank wamekubali kujenga jengo la abiria hapa katika uwanja wa mkoa wa Iringa, ambao nadhani taratibu ziko kwenye hatua za mwisho kwa ajili ya manunuzi. Na pamoja na hivyo ni kwamba pia Benki ya Dunia imekubali kutoa mkopo ama kujenga barabara ya kutoka Iringa kwenda Ruaha National Park Msembe, ambayo itakuwa na urefu wa kilomita 104. Sasa hivi vitu vyote vitakwenda kwa pamoja.
Na maana yake ni kwamba ili kufanya watalii waweze kufika Ruaha National Park, uwanja huu unatakiwa uwe umekamilika haraka iwezekanavyo. Ndio maana hivi vitu vinakwenda vyote kwa pamoja. Kwa hiyo tunaona uwanja huu utakuwa ni muhimu sana ukishakamilika kwa ajili ya maendeleo ya nyanda za juu kusini, kwa ajili ya maendeleo ya Iringa, na pia ni kufungua fursa sasa kwa wafanyabiashara wote wa Tanzania. Na hapo ndo tunapoona, labda niseme kwamba Mheshimiwa Rais yeye Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba anaifungua nchi, anaifungua Tanzania. Kwa hiyo tunaona kwamba anaifungua Iringa, yani uwanja huu mimi nasema mwanzoni wakati tunajenga viwanja kama vya Songwe Airport hatukutegemea kama wasafiri watakuwepo kwa sababu ya ubora wa barabara, lakini leo ukienda kutafuta ndege kwenda Mbeya hupati, na ruti zimeongezwa na bado zimeongezwa hata za usiku, lakini bado watu wanajaa. Kwa hiyo hata hapa Iringa tunaamini watu wanahitaji sana huu uwanja ukamilike, na kufunguliwa kwa barabara pia ya kwenda Msembe ama Ruaha National Park, tunaamini sana kwamba kutakuwa na abiria wengi. Kwa hiyo wananchi wa Iringa ni vyema hili wakawa wanalielewa kwamba fursa zinakuja, waendelee kuwasiliana na watu mbalimbali ambao watajua kwamba panapokuwa na uwanja, panapokuwa na mbuga, ni vitu gani wanatakiwa wafanye maandalizi, kwa sababu ni swala ambalo linaenda kuanza muda si mrefu. Kwa hiyo mimi wito wangu ni huo kwamba tuone kwamba kufunguka kwa hizi fursa ni kwa ajili ya Watanzania hawa. Kwa hiyo wajipange namna ya kupokea hizo fursa. Niseme tu kwamba kazi kubwa sana ya serikali ni kutengeneza miundombinu wezeshi. Na nilipokuwa nagusia Njombe, nafahamu kwamba Iringa na Njombe ni kati ya mikoa ambayo imejipambanua kwamba sasa hivi inakuwa ni kati ya mikoa very potential, yani mikoa ambayo inafanya vizuri sana kwenye kilimo cha mboga mboga na matunda. Na tunaposema matunda hasa parachichi. Kwa hiyo wananchi hawa wajipange sawa, lakini pia wawekezaji wajipange sawa kwa ajili ya kuja kuwekeza, kwa sababu sasa tunaamini kwanza mkumbuke Tanzania tunafikiria kununua na tuna mpango wa kununua ndege kwa ajili ya kubeba mizigo hiyo, lakini pia wawekezaji kwenye maeneo kama haya wawe tayari kujenga facilities ama majengo ambayo yanakuwa na uwezo wa kutunza tunaita nini, cold rooms, kutunza hizi mboga mboga na matunda kwa muda mrefu yakiwa yanasubiri kusafirishwa. Lakini pia sio hivyo tu kwamba pia tuwe na mawazo ya kufikiria kuchakata hayo mazao hapa hapa, yaani tusilazimike kwamba ni lazima tusafirishe mazao ambayo ni ghafi, kwa sababu tunaposafirisha ghafi tunasafirisha vitu vingi ambavyo zile by products zake zingine tunazikosa. Kumbe tungesafirisha tu kila kitu kina thamani yake. Inawezekana wewe unauza parachichi, lakini mwenzako ganda atauza, pulp ile atauza, hata ile mbegu yake atauza kama ungechakata huko. Kwa hiyo nadhani bado tuendelee kufikiria zaidi, lakini naamini hii miundombinu ndio itakayotufanya kwamba tuweze kuuza hata hivyo vitu kwa bei nzuri zaidi. Wakati wa kufanya design ya uwanja huu ilionekana kama tungegharimu kwenye bilioni kama 40 na kitu, lakini wakati wa kuanza utekelezaji wake, labda unisikize vizuri, wakati wa kuanza utekelezaji wake uwanja huu ulivyokuwa, kama nilivyosema mwanzoni, haukuwa umekaa level sawa wakati tunafikiria kwamba ni lazima uboreshwe na kutanuliwa na kurefushwa. Kusini uwanja ulikuwa unaonekana huko juu, kaskazini unaonekana huko chini. Kwa hiyo mwanzoni ilionekana tunaweza tukajaza kaskazini ili kupata level ya kusini pengine mita 5. Mita 5 za kifusi, sio kifusi cha kawaida. Nadhani unanielewa, kuna madaraja ya vifusi na tofauti yake. Ninaposema kifusi inawezekana ni kokoto nini.
Lakini baada ya kuanza kujenga uwanja ikaonekana kusini kuna miamba mikubwa chini ambayo itahitaji kuipasua, na kuipasua kuja kupata hiyo level, kupunguza mita 2 ikaonekana ni gharama kuliko kuongeza mita 2 upande mwingine, tofauti na zile mita 5, kwa hiyo zinakwenda mita 7, lakini pia na huku lazima upunguze. Sasa kwa kufanya hiyo kazi ndio ikaongeza zile gharama za mradi huu, na hilo likafanyiwa na wataalamu, wakaja wakaona itakuwa ni rahisi kupunguza kupasua miamba huku na kuongeza kifusi. Kwa hiyo huku kutapunguza kidogo, lakini huku kifusi kitaongezwa zaidi ili kupata level inayotakiwa. Kwa hiyo ndio sehemu kubwa ya gharama ambayo iliongezeka.
Umezungumzia ujenzi wa jengo la abiria. Support ya World Bank ni support au mkopo na ni wa kiasi?
Kwa sasa siwezi nikasema ni kiasi gani exactly, ila vinakwenda vyote sambamba. Wameshakuwa tayari, wameshakubali kujenga. Of course mradi huo ulikuwepo, wangetusaidia, lakini baada ya kuona wanachelewa na sisi tunahitaji uwanja, tukaanza na fedha yetu ya Tanzania kujenga kiwanja na hili jengo la muda. Lakini sasa wako tayari kujenga. Nadhani mikataba itakavyosainiwa tutajua hasa gharama ya terminal building, yani kwa maana ya jengo la abiria. Na hivi vinakwenda sambamba na barabara ya kwenda mbuga za Ruaha National Park ambazo pia World Bank wako tayari. Washakubali kwa sababu tuko kwenye masuala tu ya makubaliano jinsi ya kuweka mikataba.
Kwa hiyo bilioni 41 ni kutengeneza tu hii barabara.
Sio barabara such kama unavyoongea. Unajua kwenye ujenzi kuna vitu vingi sana, kwa sababu kwa mfano kule mita 7 nafikiri ukiwa barabarani kuna naangalia ile wakati tunaanza kujaza kuanzia pale chini, ukienda mwishoni kule unaweza kuona jinsi kule kulivyo chini. Unaenda tabaka moja na tabaka lingine na unaligonga linachekiwa, unaenda unaweka tabaka lingine. Na kwenye ujenzi ni kwamba unaambiwa uweke tabaka la unene huu tu ndio unagonga. Huwezi kuweka tu mita 1. Kama ni sentimita 15 ni zile unaweka zile, zinagongwa, zinatestiwa. Kwa hiyo ni zoezi ambalo linajirudia. Kwa hiyo unaona kama ni barabara hii tu, lakini hapana, ujenzi unatokana na zile hatua, ndio maana ikafikia. Uwanja huu utafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo usiku na mchana utafanya kazi. Taa zitawekwa za kuongoza. Yeah. Sababu uwanja unajengwa kufuata sheria za kimataifa. Kwa hiyo nchi yoyote ile mtu anajua kabisa uwanja wa Iringa ukoje. Tunategemea uwanja ukikamilika mwezi wa 8 ule ndege kubwa zitaanza kutua.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.